Unaitwa nani bibi?
Holo.
Majina yako mawili?
Maimuna.
Unaitwa Holo Maimuna.
Jina la baba Bunzali.
Bunzali. Holo Bunzali. Na wewe ni nani yake na Mwanamalundi?
Mimi ni baba wa pili. Babu yake na baba. Mimi ndio kanileta huku. Amenitoa Mwanza, sehemu za Magu. Nikaja mpaka huku. Nilikuwa kichaa. Mwisho akanivuta, mwanangu, twende sasa ukakae kwangu. Ndio nikaja kukaa huku.
Ilikuwa mwaka gani hapo?
Sikusoma mwenzangu. Nadhani na miaka 11.
11.
Mimi nimekulia upande wa mama. Na baba amekulia upande wa mama yake. Sasa tukawa wote kila mtu upande wa mama yake. Nikaja kushika mizimu, nikatoka sehemu za Bukoli kuja kufika mpaka huku Mwanza. Mwanza nikampata baba. Baba kanielekeza baba yake mkubwa yuko Tabora Sikonge. Kumbe Mwanamalundi ndiyo babu yake mkubwa tena. Nikaenda kukaa huko, nilikuwa mgonjwa. Tena mgonjwa hakika, nyumbani wakanikataa. Huyu ameshalogwa na makabila. Nikaondoka huko nikasema hivi, niende nyumbani. Magonjwa yakazidi. Nikarudi nyumbani wapi? Mwanza huku. Sumve inaitwa Sumve. Nikarudi pale nyumbani. Wakanipeleka kwa waganga wakashindwa. Nikaenda kwa mganga mwingine nikashindwa. Nikaenda kule Magu kukaa kule Magu. Nikakimbia ndio nikaja huku. Malundi akaniambia, nikalia. Mimi ndio nimekuja Mwanamalundi. Njoo mwanangu kae kwangu utapona tu. Nikaja kufika hapa nikufika mwezi wa 7. Mwezi wa pili magonjwa yakazidi. Akaambia mwanangu weka utapona. Ila nilienda kufungwa, nilifungua baharini, nitoka baharini kaenda ardhi ya nje. Nikaita majini ndio naye kusumbua. Na mpaka sasa hivi utapona tu mwanangu. Majini akajitokeza. Mwanangu nenda kamuone shehe. Akupe makombe, akupe tende harua, akupe dawa za Kiarabu. Ndio nikaanza kutumia hizo hizo. Na mpaka leo situmiagi dawa za Kiafrika, natumiaga dawa za madukani tu. Nikapona manjano. Nikawa nipo hai mpaka leo. Wa nyumbani ndio kaanza kuja na kwangu. Kumbe amepona, amepona. Niko hapa hapa kwa Mwanamalundi.
Sawa na
Mwisho akaniambia nenda mwanangu kae pale kwenye kichaka changu pale. Nilikuwa napondea dawa. Nikaja kukaa pale. Lakini wa ndugu zake wote hawanijua, ananijua yeye mwenyewe na mtoto wake yule kule mlimani. Ile wa kwanza kuzaa yeye. Ndio nikakaa pale. Ukitaka kuondoka anakataa. Ukitaka kuondoka nirudi nyumbani anakataa. Mwisho nimekaa tu, nifanye nini? Ni hivyo hivyo ndio ameleta mimi huku.
Na umeeleza kwamba wewe na maana kwamba huwa unaongea na Mwanamalundi kwa njia za kimiujiza.
Amekuja kichwani. Yani akija tu kichwani, hakuna hata ndoto, unaanza kulia tu. Anasema yeye mimi ndio Mwanamalundi. Jina lake Mwigulu. Nimekuvuta, nimekuja uje ukae kwangu mpaka kifo chako kiko kwangu. Nikakaa.
Majina yake Mwanamalundi alikuwa anafahamika kama Mwigulu.
Mwigulu ndio la kuzaliwa. La utani Mwanamalundi.
Hilo alitoa kwenye utani ama kwenye ngoma? Alikuwa akicheza ngoma za asili.
Alikuwa na ngoma za kucheza.
Alikuwa anacheza
Alikuwa na haya alikuwa marefu. Ndio akamuita Mwanamalundi.
yale ambayo wengi wanapenda kuyatumia kama kabeba.
Umbile lake tu.
Yani kwamba urefu alikuwa mrefu sana.
Alikuwa mrefu, haya alikuwa marefu. Ndio akajiita Mwanamalundi. Sasa kuitwa Kishosha, waliibwa ng'ombe pale Seki. Akaua watu kule. Alikuwa mcheza ngoma. Ndio akaenda kufungwa. Kuja kurudi mtemi akamfukuza. Akaja akapokelewa na mtemi wa Bugoro. Ndio akampa eneo hili. Ndio akakaa. Kukaa kwake Mungu alikuwa haendagi haja mbali, alikuwa haendagi wapi, alikuwa na haja yake hii. Kumbe Mtu ameshanunuliwa na watu wacheza ngoma wenzie. Kaenda kuchukua haja yake, kaita kwenye mji wake. Ndio iliyomuua, hakuua na mtu.
Hebu tuweke vizuri hapo, ilikuwaje? Alikuwa anataka haja
Alikuwa anaenda haja mbali, lakini akaambiwa mtu, tukupe mali tumuue huyu.
Yaani yeye alikuwa haja yake anatoka anaenda mbali sana, lakini alikuwa hataki mtu kuja
Mtu akumuua tu kwenye dawa walimshindwa. Ndio akaenda kuichukua hiyo haja, kaita kwenye mji wake.
Kwamba
Asubuhi ndio kaiona hiyo haja, akasema, nani amekojolea hapa? Wakamwamsha, akasema, mimi. Kila mtu anamwambia anakataa. Kila mtu ngoja sasa nitengeneze. Jitengeneza yeye mwenyewe. Mikojo yake imeletwa na watu. Ndio akaga duniani. Ndio hivyo.
Yaani alijiua yeye mwenyewe.
Na uwezo wake sio wa kupewa na nani. Uwezo wake wa kupewa na Mungu. Mama yake alikuwa mzee. Mzee hakika. Hata bulidini alikuwa haendi. Kasema na mme wake, mkangu tumekufa bila mtoto. Akaenda Ntuzu. Kaambia, nyie mmezeeka hivi mtapata mtoto? Hii tukibahatisha tupate mtoto. Mwanaume akaambiwa, wewe ukizaa mtoto, ima mtoto mmoja, lakini na nguvu zake. Ukishamzaa wewe hutamuona. Na kweli huyo baba hakumuona mtoto wake. Wakati wa kukaribia kuzaliwa, kaambia mama, nipeleke kwa babu kanizae. Wakaenda kwenda kumuzaa. Kafika, tumefika. Mama kaa, baba nitengeneze kanyumba, nizaliwe ndani ya kanyumba. Katengenezewa kanyumba. Baba wa watu akakaa nje, mama wa watu akaingia ndani kumuzaa mtoto. Wakati wa kusikia mtoto analia, baba yake kafariki. Ndio akamrudisha kumtoa huku. Huko alikuwa nani hii, Mwakuibiringa Nela.
Ya wapi hiyo?
Nela ya karibu na nani hii?
Ni Mwanza hiyo ama?
Mwanza hiyo. Karibu na, yani ukifika mnada huo Nyasamba. Nyasamba hamna. Ungumarwa. Yaani ukifika Ungumarwa unaangalia kwenda Imara mpaka.
Ndio walikuwa wanakaa wazazi wake.
Wazazi wake na mpaka sasa wako huko huko. Wamelala huko. Akasema baba nipeleke nikanizalie. Akazaliwa. Baba yake akafariki, kamrudisha nyumbani kwao. Kwao wake ulikuwa huko huko na mama yake yuko huko huko. Ndio akarudi.
Ilikuwa ni usiku ama muda gani?
Hapo sielewi.
Sawa, na unaweza ukatuambia uwezo wake mwingine ulikuwa ni upi Mwanamalundi?
Mwanamalundi alikuwa anasota miti zinakauka. Jibu la kwanzia, alisonda watu, alikuwa mcheza ngoma. Alisonda miti, watu wake waliomba kuni. Baba tumekosa kuni za kupikia. Sema akaingia akasema, tokeni huko sasa. Kumbe wako watu wengi na ng'ombe zipo, miti zipo. Akaangalia, so chukueni miti hizo, kuni hizo hapo. Kumbe watu wakafariki na miti zikakauka, ng'ombe zikafariki. Ndio akaenda kufungwa baharini. Ndio akarudi akaenda ardhi ya nje. Ndio mimi amening'ata nilikuwa bado sijazaliwa. Baba alipewa mimba, akasema mimi mimba hii ilikuwa mcheza ngoma na yeye baba. Akasema haya nitakuja. Akaacha. Kumbe mizimu zikaona huyu mtoto atamwacha upande wa mama yake. Ndio akaning'ata mimi. Kuzaliwa tu kaning'ata. Niko mtoto mdogo, majini ndio akaja kujitambulisha mtoto mwanangu hawa magonjwa ya majini, hakuna mganga wa kuyaponyesha. Mpaka nianza kutumia dawa za Kiarabu ndio nikapona.
Na Mwanamalundi alikuwa kabla ya kifo chake ulisikia alikuwa akiishi na familia yake?
Alikuwa anaishi na familia yake.
Yaani alikuwa ameoa na watoto.
Alikuwa na mke wake, watoto wake hawa tu Wawili.
wawili. Wa jinsia gani?
Wa kiume wote. Hawa ndio, huyu hapa ndio mjukuu mkubwa wa kwanza kuzaliwa kwake. Hana mtoto wa kike, hana mtoto wa ana watoto wawili tu wa kiume, wote wawili tu.
Na makaburi hapo moja ni la mtoto wake na lingine Ni wajukuu wake.
wote wajukuu. Watoto wake wale kwa mlimani. Alikataa mimi kusogelewa na mtoto wangu hamna. Ndio akaenda kuwekwa kule mlimani.
Tuambie hapa ni sehemu gani?
Hii hapa ni Ngalitwa.
Ni Ngalito, lakini Seke.
Seke. Seke Ididi.
Ididi. Sawa, na tunaona pia mazingira ya ukwaju. Kuna
Huo ni ukwaju wake ameshauacha yeye mwenyewe. Labda kama mtu kale. Nimekakuta mimi bado kadogo. Hako ndio kamekuwa niko hapa hapa. Lakini ukwaju Mwandu ameshauacha yeye mwenyewe.
Umesema hapo awali kwamba huwa unaongea na Mwanamalundi na unatumia uwezo wake. Kuna vitu vipi ambavyo unavifanya? Tuambie.
Mimi uwezo wake bado hajanipa. Bado ananisumbua tu. Maana ningekuwa na uwezo wake singelala kwenye nyumba ya hivyo. Singekaa na maisha magumu hivi. Kurudi nyumbani amekataa. Kulima tu kwenyewe nalima kwa kulazimisha. Hataki. Hataki kulima tu, lakini nalima kwa kulazimisha. Nitakula nini? Maisha yangu magumu. Nina watoto watakula nini? Kama nikikaa tu nitakula nini? Angalia tu mahindi yangu kama yalivyo. Mwaka huu alikataa kabisa kuchukua ardhi zake za kulima. Maana na kodi kwa walioachiwa kwa miliki ya maeneo na wapaga hela, lakini alikataa, mwanangu usije ukakodi mashamba yangu. Labda ukakodi pengine. Kaona aibu kwenda kodi mbali. Sasa ni kodi mbali zamani kwenda lima, watanielewaje? Nikaona ni kodi tu. Mwaka huu amekataa kabisa kuivisha mahindi. Akasema mwanangu kama hivi haya mahindi yamerogwa na nani? Mimi mwenyewe nimeshakataa maneno yangu kuyakodi, kutoa mali zangu. Nikakaa tu nianze kulima tu nifanye nini?
Sawa, na hapa ndio hili ndio kaburi lake.
Hili ndio kaburi lake. Hili ndio kaburi lake.
Nini ambacho pia ungependa kuambia Watanzania sasa ambao wanakusikiliza, wanakutazama kupitia uwezo huu, na sasa hapa ndio alilazwa Mwanamalundi?
Hapa ndio amelazwa Mwanamalundi kwenye eneo lake. Alikuwa na eneo kubwa. Kiangazi mwezi wa 5 walikuja kuuza maeneo. Nikamwambia mwanangu usinunue shamba. Ukinunua shamba hii nitawaua walio nao hapa hela. Nikaona mtu alikuwa na nguvu zake, siwezi kumpitiliza amri yake. Alivyonitoa mbali. Wazazi wangu nimeacha mama yuko Mwanza na wadogo wangu wako Mwanza. Kwa hiyo nihangaike tu na maisha yangu. Nifanye nini? Hapo sina eneo na wala sina nini.
Sawa, hapo sasa hivi wewe bibi una umri wa miaka mingapi?
Miaka ndugu yangu sijui. Maana sikusoma darasa la kwanza nikawa kipofu. Baba aliniambia nimezaliwa 91. 91.
Sawa.
Ndio nikazaliwa. Kwa hiyo miaka sielewi. Maana najua tu baba aliniambia mwanangu, ulizaliwa 91.
Kuna chochote ambacho nakifahamu labda watu wengi ambao wamekuwa wanamjua Mwanamalundi hawajui alikuwa anafanya uwezo mwingine upi tofauti na huo uliozungumza?
Hapo mwenzangu kwa kuwa alinileta yeye mwenyewe, mengine anayaficha. Bado hajanipa uwezo kamili. Akinipa uwezo kamili nitayajua.
Na yeye huwa anakuambia anakaa wapi?
Sasa hivi. Si huyu hapa.
Anakaa hapa hapa. Sawa. Pengine labda katika pitapita zake kutokea katika kuzungumza kwake aliwahi kukuambia chochote juu ya uwezo wake sasa kwamba labda
uwezo wake bado hajaniambia. Ananiambia ila machache.
Machache.
Anakupa dawa anazificha. Sasa nakupa chimba hiyo mti. Lakini viungo hakimu utaitumiaje? Naona nikae tu.
Sawa.
Nipate uzima wangu. Mungu akinijia basi na mimi nitaachia wenzangu wanahangaika.
Sawa.
Maana kutoka mwanzo kwa miguu mpaka Tabora Sikonge kwa babu yake. Nikatoka huko tena nikaja hapa nyumbani niko mgonjwa. Nikatoka tena nikarudi Magu kwa miguu. Nikatoka huko tena nikaja hapa. Ndio nikapumzika na magonjwa yakaisha. Naomba uzima tu basi.
Kaniambia mwanangu, ukiona dawa za kununua hela haipo, tumia chai majani mengi, sukari weke kidogo. Ndio nikaona uzima wangu. Tumia wali kwa pilau, tumia viazi bulaya, hapo ndio mwanangu utakuwa mzima.
Sawa, mimi nakushukuru sana kwa namna ambavyo umeweza kutuelezea. Hapa ndipo Mwanamalundi, na hii nyumba ni nani zake ambao umemjengea?
Huyu amejenga mtoto wake ametoka Kahama. Lakini nyumba hii imepitia kwa njia ndefu, hapo siwezi kuelewa. Maana kwa Seta.
Watoto wake unawafahamu majina? Mmoja anaitwa Seta na mwingine
Ngasa, mluyo mdogo Ngasa.
Ngasa. Sawa, na wote wapo hai mpaka sasa hivi?
Hamna.
Nao wameshafariki.
Wameshafariki wote.
Wao hawakuwa na uwezo wote.
Mwingine yule Seta alileta usalama. Alikuwa na nguvu za kuleta akaleta usalama na yeye.
Usalama kivipi?
Ile sungusungu zitokea nguvu kwake. Ndio watu wakaanza usalama, usalama ndi nguvu za Seta.
Ile sungusungu ni Seta, mtoto wa Mwanamalundi.
Sungu Seta, Mtoto wa Malundi ndio aleta usalama. Na alitaka usalama sungusungu.
Sawa. Basi mimi nikushukuru sana.
Asante kushukuru. Maana nguvu zingine siwezi kuzijua kwa maana mimi niko mtoto mdogo. Baba amefariki hajui hivi huyu ni ndugu yangu Mwanamalundi. Amefariki mzee lakini hakuniambia. Mizimu zikaning'ata, nikaja nikakimbia mpaka kwake. Nilikuwa sijui Mwanamalundi sijui amelala wapi.
Sawa.
Nilikuwa sehemu za kupita maji. Geita, Bukoli. Huko ndio nilikuwa nakaa huko huko.
Sawa. Mwanamalundi ndio kalazwa humu ndani na hii ndio nyumba yake ya milele.
Alelo kwasi. Alelo kwasi. Oje ko shule haha tu. Ikomara kwanda yetu kuchunguza hoili. Pakawiza no askari yongo Samia.
Ili hela jengera kuli Mama Samia.
Giko.
Ili lengo lyakwe alitambua uwezo.
Ina nhotembo uwezo ng'wanani. Ng'wana Malundi amegeja ikale hawizi nguzu jakwe jo lali najo. Hiyo.